Njoo, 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 njoo. Njoo, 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 njoo. Ingia ndani. Funga mlango. Njoo. Wewe unarudi nyumbani kwangu sasa hivi. Njoo. Mbao. Sogea hapa, sogea hapa. Sogea hapa.
Sogea baba.
Umetoka wapi sasa hizi? Nakuuliza wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa kina Zuu baba.
Zuu ndo nani? Eh? Eh? Mimi nimerudi hapa muda mrefu nyumbani hapa. Njaa inaniuma, sijui nafanyaje, sijui nakupatia wapi sasa hizi. Wewe mbona sasa hivi umekuwa na sherehe za ajabu ajabu nyumbani kwangu hapa?
Baba nisamehe.
Wewe una sherehe gani za nyumbani kwangu sasa hizi? Mimi sasa hizi nakuhangaika sikupati, sijui nakupatia wapi, nakupa simu yako patikani. Eh? Mbona unabadilika sana mtoto wewe?
Kaniki.
Ndio.
Nakuomba mara moja.
Sawa. Ndio.
Kaniki.
Ndio.
Nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Nafikiri wewe mwenyewe unaelewa maisha nayoishi mimi na wewe sasa hivi humu ndani. Sio maisha yanayostahili kuishi mke na mume.
Una maana gani?
Kaniki, mimi na wewe humu ndani sasa hivi tunaishi kama mtu na mtumwa wake. Kwa hiyo mimi ni mwanamke nayejielewa Kaniki. Mwanamke anayejua nini maana ya ndoa. Kiukweli nimekuvumilia sana.
Nimekusikiza muda mrefu sana unaongea ongea ngojera ngojera zako tu, lakini sijaelewa unamaanisha nini, unataka kitu gani?
Nachokihitaji hapa ni kitu kimoja tu Kaniki. Nahitaji talaka yangu.
Talaka?
I need my divorce, Kaniki.
Listen to me. Mimi najua kuoa tu, kuacha siwezi. Na kama umeingia humu ndani, basi amini kwamba utafia humu ndani.
Tutaona. Yaani kama nimezaliwa humu kwako, basi nitafia humu humu ndani.
Mume wangu. Mume wangu. Njimbo. Njimbo.
Hey, hey, nini? Ah, nini mke wangu?
Mimi nani na wewe?
Yaani leo ni vibaya, niko vibaya, vibaya sana. Na nimefanya kazi ngumu sana kwenye mihangaiko yangu. Yaani nimefanya kazi kama punda, hata punda mwenyewe kazingiziwa. Kwa hiyo mwili wangu hapa hauhisi kitu chochote. Yaani umechoka vibaya mno.
Njimbo, kila ninapotaka haki yangu hukosi visingizio.
Kiukweli utanisamehe sana mke wangu. Siwezi kufanya hivyo. Niache nipumzike.
Ukiingia hapa kila siku hukosi visingizio. Umechoka tu, umechoka tu kila siku Njimbo. Leo utanipa.
Tambua mke wangu, iko kitu ambacho kihitaji wewe kinahitaji ushirikiano. Na mimi siwezi kuonesha ushirikiano kutokana na mwili wangu umechoka, nitaoneshana vipi sasa? Au nikae tu?
Njimbo, usitaki nionyeshe upande wangu wa pili. Unanipa mwenyewe kwa hiari yako au nichukue kilazima?
Kama unaamua kuonesha basi uoneshe, kwa sababu nimeshakuzoea. Ah, usinichanganye bwana Kamwene bwana. Oh, nini Kamwene? Nini sasa?
Njimbo usinitanie. Leo penzi utanipa. Utake usitake. Unatoa hutoi?
Nakwambia siwezi kutoa. Mwili wangu umechoka, umechoka Kamwene bwana. Subiri basi.
Unasema unanipa haki yangu nipi?
Lakini Kamwene sio kwa staili hii sasa.
Unatoa hutoi?
Nini nitoe sasa?
Unatoa hutoi?
Kipi?
Haki yangu.
Ah, Kamwene Kamwene nimechoka bwana.
Njimbo, unatoa hutoi nakuuliza. Unatoa hutoi?
Nimechoka mke wangu.
Leo nataka. Wewe umechoka.
Ah, Kamwene bwana.
Unanipa haki yangu nipi?
Ah, bwana.
Nakuuliza unanipa haki yangu nipi?
Sasa Kamwene.
Nasema unatoa hutoi.
Unataka kunibaka au?
Yaani
Ah, subiri basi. Ah, subiri. Subiri basi.
Unatoa?
Subiri basi.
Unatoa?
Usitumie nguvu. Nitatoa.
Unatoa?
Eh, nitatoa.
Haya, vua.
Ah.
Lala vizuri.
Ah, subiri basi. Ah, Kamwene, Kamwene.
Sister, kuna tatizo?
Wewe acha tu ndugu yangu.
Ah, wewe niambie ukweli.
Hamisi mwenzako mimi mjamzito.
Uko serious?
Eh, niko serious.
Na anko anajua?
Yaani hakuna mtu yoyote anayejua zaidi yangu mimi na wewe.
Hapo mbona kama umerusha jiwe kambi ya jeshi? Vipi? Muhusika umemwambia?
Bado sijamwambia.
Mimi labda nikushauri hapo. Mfate muhusika kamweleze. Itakavyokuwa utanijulisha. Na kama akizingua nifate. Mimi nikajaribu kuzungumza naye. Kwa sababu sidhani kama anko atalichukulia hizi hili swala.
Aya, nitamwambia. Nashukuru kwa ushauri wako.
Sawa. Na kitu kingine, usionyeshe dalili yoyote. Maana mjomba akijua atakunyoosha.
Sawa Hamisi, nimekuelewa ndugu yangu.
Ila umenichiti.
Wewe naye mwenzako mimi na majazo unaleta masiara yako.
Mimi nitakubali kuitwa baba kambo. Sasa nitafanyaje?
Oye, mara atoke mtoto ana rasta kama zako.
Yaani kuzaliwa tu leo leo na rasta.
Na meno na anakimbia.
Toka hapa.
Ah, jamani wewe acha.
Shemeji, Kama tulivyoongea hapo mwanzo, mwanamke mwenyewe ndio huyu.
Ndio shemeji.
Hana shida kabisa. Nimemweleza kila kitu kuhusu wewe. Hawezi kusumbua, katulia. Jenado, huyu ni shemeji yangu. Nadhani nimekueleza kuhusu yeye, si ndio?
Shemeji, una uhakika haujamficha chochote?
Hakuna chochote. Nimemwambia kila kitu, hamna shida tena.
Okay, sawa.
Shemeji, Jenado, mimi nawaacha. Niko hapo nje.
Unaenda wapi tena na wewe?
Si unaelewa tena? Haya, poa.
Haya.
Ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Jenado.
Ah, Jenado. Mimi naitwa Pande.
Nashukuru kufahamu Pande.
Vipi Lili? Mbona sikuelewi siku ya leo? Maana unaonekana haupo kawaida kabisa. Natokea ufike hapa uongee kitu chochote kile, unawaza mnyonge. Kuna tatizo?
Mimi mjamzito Njimbo.
Mjamzito? Upo serious Lili?
Serious.
Sawa.
Sawa. Hapana, mimi mawazo yangu naomba ni utoe ujauzito.
Kutoa ujauzito? Sababu?
Njimbo, baba yangu akigundua kama mimi mjamzito, sitokaa kwa amani pale nyumbani. Wewe mwenyewe unajua baba yangu jinsi gani alivyokuwa mkali. Alafu leo nibebe tu mimba nje, yani bila ndoa bila nini. Ataniua yule mzee.
Kuhusu baba yako, hilo swala niachie mimi, nitalimaliza. Mimi nipo tayari kuja kujitambulisha nyumbani kwenu.
Aswa hapo kujitambulisha na kujikunua. Naomba ufanye haraka Njimbo, kabla baba hajafahamu chochote kuhusu ujauzito. Maana si unamjua baba yangu alivyokuwa mkali.
Usijali jua hilo. Nitalimaliza.
Jenado.
Yes.
Karibu sana.
Asante sana Pande.
Hapa mimi ndo ninapoishi.
Nashukuru sana Pande.
Ya, japokuwa sina maisha mazuri sana, lakini ndio hivyo.
No Pande. Mbona pazuri tu. Kuna watu maisha unayoishi wewe Pande kumbuka hawana. Kikubwa tu natakiwa mshukuru Mungu kwa kukupa riziki ya kula na mambo mengine yataendelea.
Asante sana. Nashukuru kwa hilo. Nashukuru pia kama umependa.
Pande, mimi sijali kuhusu maisha yako, sijui unaishi vipi hapa.
Mimi ninachohitaji unipende basi, niishi kwa amani. Nahitaji mapenzi ya dhati.
Nitakupenda sana. Nitakupenda kiasi ambacho utasahau kila kitu ulichopitia huko nyuma.
Asante.
Okay. Nafikiri tungeenda na ndani pia ukapaone.
Oh, basi.
Hivi nadhani sister yule mimi nitamuoa.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Labda ukubali nikuchiti.
Takubali lakini kishingo upande.
Alafu nimekumbuka. Vipi ule mchongo wetu? Unamkumbushia?
Nani baba Kijacho? Nimemwambia, nashukuru Mungu amekubali.
Kasemaje?
Amesema atakuja nyumbani kujitambulisha, kuja kunitolea barua na mahari.
Wewe tena kwa kujilamba. Sasa mimi ni kazi hapo. Inatakiwa ili jambo alifanye haraka anavyoweza, kwa sababu mzee wako akija kujua, nahisi kila mtu hapa atavunjwa nguo.
We tena nimemsisitizia, yani afanye haraka kuja kutoa barua na mahari kabla baba hajagundua huu ujauzito.
Karibu sana nyumbani.
Asante.
Jisikie huru. Unaponaje nyumbani kwangu?
Pazuri, mashallah, umejitahidi.
Hiyo ndo kazi yangu, kujenga sehemu nzuri kama hii kwa ajili ya warembo kama nyinyi.
Sasa baba, vipi kuhusu mke wako?
Kuhusu mke wangu asikusumbue, sababu ameamua kuondoka yeye mwenyewe. Mwache aende. Sawa?
Sawa. Ila wasiwasi ndo akili.
Ni kweli kabisa, lakini mimi ndo Kaniki White. Nakata mti, napanda mti. Sawa?
Sawa baba.
Nimesikia yote ambayo mnazungumza. Kumbe Lydia ni mjamzito eh? Hapana baba. Hamisi, kumbe kila kitu unakifahamu juu ya dada yako. Kumbe unajua kuna dada yako ni mjamzito unakaa bila kutoa taarifa zote kuhusu mazingira yake. Alafu wewe mtoto wewe mimi wewe, mimi nitakuwa. Ngoja. Tunaone.
Kimbia. Chapu kimbia.
Yuko wapi? Yaani wewe sababu
Mjomba, mjomba, mjomba. Ongea kwanza, mjomba. Umesikia?
Oh, fanya fasta bwana.
Njimbo, baba ameshajua kama mimi mjamzito na nimetoroka nyumbani.
Yeye amejuaje?
Mimi nilikuwa namhadisia kaka Hamisi, kumbe alikuwa anatusikiza dirishani.
Sasa Lili, tunafanyaje sasa?
Mimi sina cha kufanya Njimbo, wewe ndo msaada wangu, na ndio maana nimekufuata huku.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila nakuomba kwanza unyamaze kulia, sawa? Na hata hivyo hapa mimi nipo kwenye site, hatuwezi kuongea maneno mengi tukaelewana. Wewe cha kufanya, nenda pale Cape Town, kanisubiri pale. Baada ya kumaliza shughuli zangu hapa, hii jioni mimi nitakufuata pale. Nadhani tutaongea vizuri na tutaelewana tu, sawa?
Sawa basi, usichelewe Njimbo.
Usijali, wewe nenda pale.